Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wadau.
Baba yangu hajawahi kwenda hata darasa la kwanza, na mama yangu ndio msomi kuliko watu wote kwenye ukoo, darasa la saba. Sasa unahitaji wazazi wako wafanikiwe, wasome ndio wewe ufanikiwe, au unamhitaji Yesu mambo yako yote yanyoke? La pili, tumefundishwa katika kitabu cha Isaya namna ambavyo Mungu atakuinulia watu. Katika watu wenye umri mdogo na viongozi walio na vita kubwa, mimi ni namba moja. Lakini kwa sababu Yesu yupo, anawainua watu usiku na mchana, na ndio maana bado niko hai. Sasa sijui nini kingine ambacho tunakihitaji, lakini laiti tungelijua na tukaamini na tukaishi katika kile tunachokiamini, hakika pahala hapa ni pa kupaki helikopta, benzi, kila aina ya magari, watu wanakuja kumtukuza Bwana wakijua ya kwamba huyu ndio baba wa vyote katika yote, na sisi kwake tunasema baba. Maana yake tunachukua kwa baba yetu, tunatumia, na mwisho wa siku tunafanikiwa. La mwisho ambalo ningeomba kwako mtumishi wa Mungu na kanisa, wiki hii ni wiki ambayo nimefikiria mambo mengi sana, mengi sana, na watu wengi tulioko madarakani tunabaki kusimamia vifungu vya sheria na mamlaka yaliyoandikwa kwenye nafasi zetu, tunasahau ya kwamba na Mungu naye ametuweka pahala pale. Tunaweza kuwa na bidii sana ya kuhakikisha kwamba tunafanya mambo mazuri kumpendeza Rais Magufuli aliyetuteua, kumfurahisha makamu wa rais, kumfurahisha waziri mkuu, lakini tukasahau kumfurahisha Mungu anayetupa uhai na uzima katika maisha. Utaonekana hapa umefanikiwa, wewe ni mkuu wa mkoa bora, umefanya kazi nzuri, serikali yote inakukubali, lakini je, unacho kibali mbele za Mungu?
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wadau.